Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tupo hapa katika mji wa Maka tukiwa na taasisi ya Tawheed Development Network, ikiwa leo ni siku ya sita, tuko hapa katika mji wa Makkatul Mukarrama na taasisi hii ya Tawheed ambayo inakusanya mahujaji wa aina tofauti tofauti.
Naam, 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 tuko hapa sawa sawa.
Mwaka huu tumebahatika kuwa na mzee mmoja anaitwa Juma Kalomtana Kamori.
Karomtana. Naam,
Sasa mimi shekhe wangu tulipofika hapa Maka siku ya Alhamisi
naam, ilikuwa tarehe 5 ile,
tarehe 6, tuliondoka Dar es Salaam tarehe 5, lakini tumeondoka na ndege kwenye saa 10 ya usiku.
ilikuwa tarehe 6, ni kweli.
Ilikuwa tarehe 6 tayari, siku ya Alhamisi tukawa tumefika hapa, na mimi ndio nilikuwa muongozaji wa kwanza ambaye tulikwenda wote
Tarehe 6, tarehe 6 kabisa.
pale Alkaba, na tukiwa tunafanya tawafu, nilikushangaa mzee wangu ukiwa unatembea una kasi na nipita mpaka mimi kiongozi wako, uko vizuri sana.
Naam, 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 ni kweli.
Ehe, leta habari zako sasa.
Pale nilikuwa na shauku
Ndio,
kile kilichonitoa Kigoma
ndio,
kwa idhini ya Allah
Subhanahu wa Ta'ala,
kitekelezwe, kitimizwe.
ndio,
Ndio maana nilikuwa na Mungu kwa spidi sana, ili lengo langu litimie.
ndio, liti
Na katika kutoka Kigoma nisema, jamani, mimi nakwenda hija, lakini namuomba Mwenyezi Mungu katika ile pita pita yangu naweza nikabahatisha leo kanyaga alipokanyaga Ibrahimu aliojenga Kaaba, aidha alipokuwepo akisimama kiongozi wa umma wa Kiislamu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika hizi nyayo mbili, basi nipate ngao moja.
Sallallahu alaihi wasallam,
Ndio maana nilikuwa nachamka sana, nashabikia sana, huenda nitafaulu katika nyaya hizi mbili, nyayo hizo mbili nipate moja au mbili.
ndio.
Ndio maana nilikuwa na kupinda mara kwa mara.
Na wanasema maulamaa katika kufanya tawafu pale, yani lazima ukanyage aidha alipokanyaga Ibrahim au Ismail au Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu
Allahu alaihi wasallam. Nilibahatika mara tatu. Nikisema nilibahatika, ina maana kwanza nilifika kwenye Kaaba nikaibusu.
ndio
Hiyo si bahati hiyo?
bahati kweli.
Sasa katika hayo kubusu ile Kaaba ni sana kukanyaga unyayo wa Ibrahim.
Sawa sawa,
Nikaja kile kiguzo cha pili, naye nikaegemea pale.
ndio.
Kama ningekuwa na mkono mrefu, maana kuna ukuta hivi sasa, nani ule nani huko hapa, ukipeleka mkono unashika kile kikuta, sasa unaziwa na ukuta, lakini mkono umeshika hivi, lakini haufiki pale.
Ndio,
Hiyo ni nafasi pia ambayo nashukuru nilisikia.
ndio.
Nikaja wakunja mkono wa kushoto pale, nikakuta kule watu watatu au watatu wa sijui ni kabila gani wale, kama alikuwa si wa China, hasa alikuwa ni wa China. Nikawa nahisi mbona amefunikwa mwamvuli kama mabodyguard, basi mimi nikawa nanyemelea laini ile, kwa bahati pia nikafika. Sasa nilipofika hapo nikalala kabisa, nikawa naigamia na sijidi uso wangu naweka kwenye kile kiuguzo kile pale ukutani, na maneno yangu yote namaliza, e Mungu nifanye hili na hili, nisamee hili na hili. Nimeke hawa wamesimama sasa, wanamfunika yule, kama alikuwa ni naona atakuwa alikuwa ni mkubwa, maana alikuwa wanne, yeye ndio watatu, wanne, yeye amekaa, watatu wamesimama kwa kumzunguka, wengine wameshika mwamvuli. Nikajua huyu labda ni kiongozi ni na wale askari wakija hawanifukuzi, hawanifukuzi, wanafukuza hey, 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 hey. Kwa lugha sijui, wanafukuza wale wengine, lakini wale wananywea, wanawazunguka, wanakwenda pale. Nilikaa karibu nusu saa nzima na nimenyosha miguu,
Ndio.
nikaondoka hapa, nikaja hapa mwisho hapa, kabla usipate unakunja kona hivi pale unakwenda kuanzia pale, siku nakikuta, alafu ndio unakwenda hivi pale tena nikawepo. Kwa hiyo nilifurahi sana, nilifurahi sana.
Nilifurahi sana sana.
Sasa mzee Juma Kalomtana Kamoli, hebu nipe ile stori yako kaifa ya kupotea.
Karomtana. Naam. Aha.
Ndio,
Kaifa kupotea, kiongozi alisema kesho tuna ziara.
ndio, ndio,
Ziara nikalala na hilo la ziara.
ndio,
Asubuhi tukaenda kusali alfajiri, tukakuta kuna magari mengi.
ndio.
Nikakumbuka kwamba ndio ile ziara aliyosema kiongozi, magari ndio haya.
Magari ndio haya,
Ina maana tukimaliza kusali kuingia kwenye haya magari.
kumbe sio ya kwetu yale.
Basi ndugu yangu, tumesali tumemaliza, watu wote wanakimbia mwa yale magari. Nikahisi kwamba kiongozi wangu ameshaingia ndani ya gari, na mimi nikazama ndani ya gari, gari zikaondoka.
Lakini ulivyoangalia kuniona mimi,
Kiongozi sikumuona
na mimi ndio kiongozi wako, nikupeleka mpaka Alkaba,
kabisa. Sasa ni wengi watu, na wakati wa kula chakula hatukuonana tena.
ukajua mimi nimo tu.
Nikaamini kwamba atakuwa yumo humu na nitamuona kwa kuwa tuna vitambulisho. Tutakapofika kwenye hiyo ziara, si watu wote tutatoka, ni lazima nitamuona. Nikimkosa nitawaona wale wakina mama wenye kanga zetu za ushahidi. Basi tumeondoka mpaka tukafika kwenye hoteli moja ya Kisomali kubwa, watu wote wameshuka.
Wameshuka.
Tukaingia hiyo hoteli tukanywa chai na maziwa.
Na wewe kunywa chai, na wewe kunywa chai.
Nilikunywa, nilipewa chai na maziwa. Haya, tumekunywa tumekula tumekula. Unajua mtu yuko kwenye harakati ya kusafiri lazima chap chap. Nilipomaliza kutoka, yale magari sikuona hata moja.
Wapo hotelini.
Wale niliotegemea kwamba nitawaona ndugu zangu, hakuna gari hata moja, magari yote yameshaondoka. Nikasema afadhali nisingekunywa ile chai ile ndiyo mmeniletea runanda ile. Basi nikatulia. Sasa hoteli wanaingia Wasomali wengi, kuna askari pale akaniangalia. Sasa mimi nimechanganyikiwa, mpaka aliniangalia akaona bwana ni mgeni, kwanza sio Msomali, sio Muhindi, sio Mwarabu, ni Mwafrika huyu, alafu yuko peke yake amenyongea, kuna nini? Akaja akaniuliza, eh bwana, vipi? Nikamwambia mimi ni Mtanzania. Tanzania? Eh. Tanzania? Eh. Tanzania ni Afrika Kusini? Nikasema hapana. Nikaambia sisi tumepakana na Kenya, Uganda na nani Zambia ndio tumepakana. Ikaona nikisema Zanzibar nitauliza Kiarabu, maana Waarabu wa Zanzibar ni Waarabu.
Na wewe Kiarabu hujui,
Nikisema mimi wa Zambia, Zanzibar tumepakana nao, ehe, unajua Kiarabu sijui.
Kiarabu hujui,
Sasa umepakanaje na watu hawajui? Nikamwambia bwana, tumepakana nchi hizo Tanzania. Eh, haya umefikia hoteli gani? Sijui. Ah, la, la, la. Haya, una karate? Karate ni kadi ya nani hoteli mliofikia? Sina. Ah, la, la. Sasa vipi? Una hela? Una hela? Sina. Sasa tufanye nini? Nipeleke Masjid Haram, peleke Masjid Haram.
Haram.
Basi huyo alinisaidia mchango mkubwa sana, maana alileta basi kubwa, aliita likaja basi kubwa, ingia huko na wewe mpeleke Haram.
Peke yako ukapanda.
Peke yangu basi zima la watu karibuni 260, si haya mabasi yale ya mwendo kasi
Ndio, ndio.
akalivumbisha mpaka msikitini. Eh bwana, nimefika mbele ndo haya toka, akanifungulia mlango nikatoka, na mimi kaingia msikitini. Hapo sasa ndipo ndio kupotea kwangu hapo.
Sasa mzee Juma Kalumamtana Kamoli, umejifunza nini swala lako la kupotea, haswa nini kilichokufanya mpaka umepotea?
Karomtana. Naam, kuto kuzingatia.
Kuto kuzingatia. Kwa mfano kama una watoto halafu hawataki kwenda shule.
Ah, la, la. Kwanza kwa mimi somo nililolipata juu ya kutokujua kusoma na kuandika, ingalau lugha mbili, hasa kwa Tanzania. Kiingereza tuliferi, hakuna Mtanzania anajua Kiingereza.
Ndio. Ndio.
Kwa nini hatukupata hiyo? Hakuna.
Kwa hiyo mwanao au mjukuu wako kama hataki shule eh?
Ni kupigwa tu, lazima atapigwa au anyimwe ugali, watampa kati siku ambaye kwenda shule asoma cha Kiarabu basi. Maana niliulizwa hayo, unajua Kiswahili, unajua Kiarabu?
Maanake kama ungekuwa unajua
Hapana.
Kiingereza
Kiingereza? Ah. France? Ah. Karate? Sina. Ah, sasa kusaidia nini? Sasa yaliyonikuta mimi hawakute na wajukute na hatari.
eh?
Piga hafai, piga, maana unamtia uzezeta.
Kwa hiyo kama mtoto anatoka kwenda shule piga.
Sasa uzezeta mimi nilupata kwa idhini ya Allah, sikuwa na wazazi wa kunisomesha Kiarabu wala Kizungu. Niliambia mimi nitakuwa nabeba masanduku ya watu waliosoma, hicho tu. Sasa wanangu wajukuu niliopata wamesoma.
Okay. Sasa baada ya kurudishwa pale msikitini Masjid Haram,
Na baada ya kurudi hapa sasa, hapa ndio nawapata ndugu zangu sasa.
Ndio
Siku ya kwanza sifuri sikuwapata,
huo nataka anga za tauhidi.
naangalia kanga ya tauhidi haipatikani machoni,
Kwa hiyo ulikuwa kule ndani Haram au
ndani kabisa. Unazunguka haram, unaiona, unazunguka, unakwenda huku, unakwenda huku, unahangaika, maana mtafutaji akae pamoja. Nimetembea msikiti ule siku ya kwanza hiyo, siku ya pili nilitembea mpaka nikafika kwenye mlango 88, umeandikwa pale kwenye geti 88. Nikashtuka, ina maana nimetembea toka 1 mpaka 88. Nikarudi ndani ya masjidi tena. Umeona? Haya, tafuta humo ndani, jua limetua, tumelala. Nikaona ndani msikitini kalala, wananipa vyakula na kula, watoaji sadaka wapo, wanatoa na mikate, nakula na vyakula ambavyo sijavila.
ndani msikitini wanatoa na mikate nini,
Wachina, Wajapani wako na vyakula vyao, tumekaa pamoja, hakuna kusukumana kwamba huyu ni hivi. Wote ni Waislamu wa aina moja.
ndio uzuri wa Uislamu bwana.
Wananipa sasa vitu, maana mapokezi na malezi yanatofautiana. Kwa hiyo nampa kile anapokea hivi, kuna mtu mwingine anapokea hivi. Sasa napopokea hivi, kama namuomba Mungu, wananishangaa, wanapokea hivi, wanatazamana. Mimi nakula tu, kwa kuwa na wewe wanakula, kwa mimi hata chakula wao na mimi kinanifaa natakula, na nikilinda nitakwenda na ujanja gani? Basi siku ya tatu sasa, kesho ni siku ya tatu, nikamwambia Mungu, Mungu, mimi ni mgeni wako, mimi hapa nimekufuata wewe kama ilivyomwambia Ibrahimu atuite, na ukamwambia atuite, na ametuita, na mimi nimekukubali kuitika, nimekuja.
Na mimi nimekubali wito.
Sasa leo siku ya tatu sijaona ndugu zangu. Kwa hiyo Mungu, sasa ninakuomba wewe Mungu mwenyeji wangu, kesho asubuhi niwapate ndugu zangu, maana siku kwenda Madina sintojua, utakuja niko humu nazunguka tu na watafuta nisiowaona. Kwa hiyo nakuomba wewe sasa unitafutie ndugu zangu ili nikaungane nao kwa safari kwenda nani Arafa. Kala asubuhi tumesha sala alfajiri, nikashika makundi kwa makundi, makundi kwa makundi, milango iko 188 geti, na kila geti zimejaa. Sasa Mungu kutaka kwenda kushukulia, Mungu akasema hapana, pita hii, ufuata huu mkondo wa kushoto. Nikafuata ule mkondo wa kushoto, yaani lile wimbi la kushoto kwangu ndio nikalifuata, linakwenda magharibi, kwenda kusini, mashariki. Sasa nimekwenda kufika kule mbele, nikaona bwana mmoja amenyanyua kanga, walikuwa watatu wamemzunguka, yeye anatunga kanga hivi, ina maana anaashiria anatafuta ndugu zake kwenye ile alama ile.
Kwamba niko hapa, ndio.
Nikaja pole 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 pole, ili nini? Nifume maneno, sauti ya Kiswahili au maana kuna lugha tofauti nyingi.
Ndio.
Sasa nimefika sawa yake, anaambia bwana, labda ameshakwenda bwana, mtu anamtafuta, labda ameshaondoka.
Niliposikia tu Kiswahili basi nimwangukia huyo huyo, nikasema Mungu nakushukuru umenitekelezea ombi langu.
Kiswahili
Mabwana mnamtafuta ndio mimi nimepotea leo ya tatu. Akasema umepotea, ehe. Umeletwa na kampuni gani? Nani? At-Tauhidi ndio nilibeta. Ah, basi twende kambini kwetu kwenye hoteli yetu. Tumefika pale ndio sasa wakapiga simu Dar es Salaam, ofisi ya Tauhidi, kwamba mna mtu wenu hapa fulani bini fulani, na picha nikapigwa na kwenye kiparati ikapigwa kile nilivaa shingoni. Ilipotupwa kule
Mnaita kiparata shauri ya Rais hayati Bwana Magufuli alianzisha vile viparata kwa ajili ya shilingi 20,000 20,000 mlikuwa mnalipia ya wafanya biashara. Kwa hiyo kitambulisho chochote kile kikiwa kama kiko wapi kile unaita kiparata.
shilingi kiweka kiparata,
Kwa hiyo hicho unaita kiparata hicho.
ikipata kama hichi sasa kikapigwa picha, nimekivaa hivi, wakanipiga mimi na kile kiparata kwa kutuma Dar es Salaam.
Kikapigwa picha. Ndio. Dar es Salaam.
Basi walipomaliza tu hivyo, ambia kaa hapo, wakanipatia chai, subiri roho ule utalala kwa wenzako.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo msaada ndio upata, wakajua taasisi yako hiyo ni alika nani Tauhidi.
Tauhidi.
Ambia basi wewe subiri, tutawapigia wale jamani, wale yule mtu wenu yuko hapa, kama mna kampuni, kuna watu wanaoangalia wasafiri wenu, muwaambie kwamba tuko hapa, waje wamchukue, wasipate wasiwasi.
Leo utakutana nayo wenzio. Ndio, ndio.
Yaani sauti toke Dar es Salaam ije Maka, Maka ifike, watafute wale wahudumu.
Ndio. Ndio.
Basi
Akapatikana bwana nani Tahiri.
Tahir akapatikana, akanipeleka sasa moja kwa moja mpaka kwenye kambi yetu, kwenye ofisi yetu.
Ndio.
Nikawa nimefika hapo, namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Ndio.
Lakini kwa yale niliyonuia nikiwa nimetoka Kigoma, niliyoomba nikiwa nimetoka Kigoma, kwa kweli Mungu alinipa.
Alikupa.
Si rahisi kwenda kubusu kaba wewe
Kwa hiyo umegundua taasisi ya Tauhidi kwa kweli kule jinsi ya kuleta mahujaji wana uzoefu na wanafanya kazi yao vizuri,
bila kusimamiwa. Kwa Tauhidi hata mimi nitakwenda kuwa nani wake,
wakala wake wa kuwatafutia mahujaji
wakala wake, nitawatafutia mawakala kwanza. Tauhidi wana nani hoteli iliyoko iko msikitini, hatua mbili umefika ndani ya masjidi. Hebu fikiria hawa walioniogota kutoka kuja kusali sala ya alfajiri, wanatoka kule saa 6 usiku kutoka kwenye hiyo kwenye hoteli yao.
Masjid Haram. Ndio alivyokuambia kwenye hoteli yao, ndivyo alivyokuambia,
Niambia bwana, mbona tunatembea? Sema sisi huku tunatoka saa 6 usiku mchaka mchaka, ndio tufike msikiti Haram, ndio tusali na jamaa ya Haram.
ndio fike Masjid Haram. Lakini Tauhidi
Lakini Tauhidi ni hatua mbili umefika hapo hapo nyumbani, watoka tu hatua moja mbili, mswala unakimiwa, unaswali
uko msikitini na una swali na takbira tahrim ya imamu.
ya imamu zote mbili, ya yule anayemsaidia yeye mwenyewe, zote anazisikia.
Na kuna takbira mbili, Allahu Akbar, alafu anapatia mwingine tena ala, aha, kama mkiwa mbali lazima msikie huko.
Allahu Akbar, anaisafirisha. Sasa sisi sio mbali,
Kwa hiyo hotelini pale mnaswali pale pale
mnasali pale pale, mnakula hapo hapo nyuma ya imamu wa msikiti wa Maka, unataka nini tena?
nyuma ya imamu wa msikiti wa Makka. Yes,
Kwa hiyo Tauhidi yafaa iungwe mkono na anayetaka kuja kuhiji kwa raha.
ndio aje na Tauhidi.
Maana ukiwa ndani unatoka ndani tu pa unasimama barabarani, mswala unautupa hapo, inatimia swala.
Kwa hiyo mzee Juma Karumamtana Kamori
Juma Karomtana Kamoli ni mwenyeji wa Mwanga, Mwanga Kusini,
Mwanga Kusini, Kigoma, halmashauri ya Ujiji.
Kigoma, halmashauri ya Ujiji,
Kwa hiyo unawathibitishia watu kwamba Tauhidi wako juu, ndio
kwa usafirishaji na huduma za Tauhidi.
za Tauhidi ziko juu.
Namba moja ni makazi,
Namba mbili, chakula vipi?
namba chakula kipo, mnakula mnasaza.
Usio maanake mnakula milo mingapi hapa?
Unataka nini sasa? Tunakula kutwa mara tatu.
Mara tatu. Na mnapata chai asubuhi nzito, chakula cha mchana cha maana kabisa, sio chakula mbaramba, unashiba.
Tuna chai asubuhi nzito na mchana cha mchana chamana unashiba. Sasa unataka nini?
Na usiku
Usiku unalala. Yaani ikiadhiniwa tu uko chumbani na adhini Msikitini, wewe unasikia sauti inaingia mpaka chumbani.
Unawahi kuoga, unachukua udhu wako na unawahi jamaa
unawahi kuoga, unachukua udhu wako tena vizuri sana. Sasa unataka nini?
Aise,
Haipendezi kwa kweli kwenda kufikia mbali.
Ndio.
Maana ni mji. Sisi hapo Dar es Salaam hatujawa na mji kama wa Maka. Cha kwanza hicho, kimji ni mji wa kitajiri bwana. Nimeuona sasa, mtu umetembea siku 3, utanificha wapi?
Ndio. Kwa hiyo kuna faida za kuja hija, lakini kuna faida kubwa na kuja na tauhidi.
Na faida Na faida imefaidika ni hiyo.
Ndio.
Kwanza pale karibu napotaka kilicho nitoa Kigoma na kuja pale ni karibu msikitini. Sasa nataka nini?
Na viongozi wake jinsi wanavyowaongoza katika ibada
Na viongozi wako makini wanaongoza, sio walituongoza mwanzo mpaka mwisho, mpaka kiongozi anasema jamani, tufanye haraka kabla hawajakimu swala ya magharibi.
mwanzo mpaka mwisho. Ndio.
Chap chap chap, anamaliza tu tunaswali magharibi.
Na yale mafundisho ambayo mnapata kule Dar es Salaam yamewasaidia sana, au sio?
Yalikwenda vizuri, yalitusaidia, maana hakuna aliyofeli. Ukiwa na kiongozi mahiri huwezi kufeli.
Kila mtu anafanya ibada yake vizuri, anatekeleza vizuri, na anaulizwa kama kuna mtu alikosea asahihishwe, anapelekwa tena,
Vizuri vizuri, asahihishwe. Sasa unataka anapelekwa tena, repeat akaripiti again. Unataka nini?
au si?
Tauhidi ndio yani taasisi makini na inayeweza kukusaidia.
Taasisi nzuri,
Cha kwanza, jali muda, wewe msafiri.
Ndio.
Hebu linganisha wewe kipindi ukitoka saa 6 usiku uanze kutembea kufuata msikiti salati jama,
Wakati hapa tauhidi wamekuweka katika hoteli karibu kabisa kabisa,
hoteli kabisa karibu, hatua mbili tu unafika kwenye msikiti mkubwa, hatua moja unasali hapo hapo barabarani,
pakiadhiniwa tu natandika mswala wako,
wakiadhini tu wewe uko chumbani unapiga rakaa, sio wewe peke yako, watu rumbesa
na wengine wanatoka huko mbali pia wanakuja kuswali hapa hapa katika hoteli yetu, katika hoteli ambayo umefikia tauhidi.
wanakuja hapo hapo. Sasa unasema hapo tumefikia tauhidi, ndio wanakuja kusali waliotoka huko mambali wanakuja hapo hapo. Sasa unataka ubora upi?
Sawa sawa.
Kwa wastani tauhidi kwa kweli, nikiwa na ndugu yangu anataka kuja huko, namleta tauhidi. Alhamdulillah, Mungu awajalie.
Basi Bwana Karumtana, mimi nasema lete mkono bwana, tunashukuru kwa kupata maelezo yako bwana.
Juma Karumtana, asante sana bwana, asante bwana. Naam bwana, hivyo ndivyo ilivyo kwa wale Muislamu.
Haya, hadha, salamu alaikum.